Leo Raila Amolo Odinga ndiye amekabidhiwa rasmi ile position yake katika chama cha ODM na Secretary General wa ODM ambao ni Sifuna ametangaza kabisa mbele ya Raila Amolo Odinga akasema ya kwamba sisi kama ODM hatuko kwa serikali. Tusalimianeni hewani, wale ambao wako hapa inueni mikono yenu, tusalimiane hewani. Hiyo ni kuonyesha tuko pamoja. Mr. Speaker, mimi kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, nafikiri tuko hapa sababu ya siasa. Na kusema ule ukweli, mimi juzi tuliona klipu katika hii bunge, baba wamekutana na His Excellency the President State House ya Mombasa. Kutoka hapo jana juzi hiyo hiyo tukamuona anasema mimi kama baba nitatoka kuelekeza watu ama kutoa mwelekeo. Leo akiwa Busia, leo baba Raila Amolo Odinga akiwa Busia, na mimi nilisema hapa kama kuna mtu wanga anateleza kama samaki ni Raila Amolo Odinga.
Ukishika Raila Amolo atateleza.
Mr. Speaker, yale maneno yaliyoongewa pale Busia ni maneno ambayo yameleta kangaja, vimulimuli, misengwe ndani ya siasa za William Samoei Ruto. Mr. Speaker, leo Raila Amolo Odinga ndiye amekabidhiwa rasmi ile position yake katika chama cha ODM na Secretary General wa ODM ambao ni Sifuna ametangaza kabisa mbele ya Raila Amolo Odinga akasema ya kwamba sisi kama ODM hatuko kwa serikali. Mr. Speaker, ambaye ni chairman wa ODM Nairobi County, ndugu yangu Aladwa akaulizwa swali moja, wewe ulikuwa unataka kuondoa Sifuna katika ODM kwa vile alikuwa anapinga serikali, ulikuwa unamuondoa Sifuna kama nani ndani ya ODM? Mr. Speaker, hii statement ni ya kuonyesha ya kwamba 2027 liwalo na liwe, Raila Amolo Odinga atakuwa kwa debe 2027. Mimi nakwambia ukweli. Mr. Speaker, watu walikuwa hapa wanatudanganya, akina Ochieng hapa, akina Braki, ati sasa sisi watu wa ODM tuko kwa serikali. Mr. Speaker, nilisema hapa nikasema siasa wakati baba ataanguka kule AU, ikija hapo ita change overnight. Leo 3/4 ya followers wa ODM wameondoka ODM, wameondoka kwa serikali.
Wetu nyumbani.
Kwa hivyo Mr. Speaker, siasa ya William Ruto ni ajipange. Sababu mimi nilisema hapa mahali alikuwa na kura ya ambao iko fixed ni Mlimani. Sasa analealea tu kama popo, hana kura yoyote.
Rai, Pastor Rai aliongelea viongozi wote kwa jumla. Awaambia wajeni kujinyakulia mali akiwa hapo kanisani. Mweli ambao asiite Ruto kanisani amwambie. Amueleze kabisa. Yeye anasimama kwa media. Yeye anaweka kuni. Anaendelea kuweka kuni tu kwa watu wake. Si alimwambia last week, amemaliza wiki 2, kwani nyingine anataka aone rais anataka kufanya hayo ofisini afanye. Amwambie njoo utengeneze Kabarnet basi. Lakini ile yake ni kuni tu na uchochezi ambao huwezi kutusaidia. Na ni ile wanasema ati Catholic in world, ati wakiongea watasikizwa. Mheshimiwa Spika, hatutaenda kwa hiyo laini. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, kwa sasa kiongozi wa opposition Ameshaingia sasa kwa uwanjani. Rais atarekebisha. Unajua mtu yule anakupenda ni yule anakuambia vijana wanataka hii. Si wewe unakuja kutuambia vitu ambavyo hakuna. Ati fanyia watu wananchi kazi gani? Njoo tuambie kama kiongozi wa kanisa, wananchi mahali fulani wanataka hii. Ukambani wanataka hii. Wewe tuambie ni nini unataka? Niwaambie wacha kusimama juu ya magari. Uhuru Kenyatta alikuwa juu ya magari. Akija kufungua barabara hapa alikuwa juu ya gari. Kibaki alikuwa juu ya gari. Nani yeye alikuwa juu ya gari? Mheshimiwa Gachagua akiwa deputy president akienda kuangalia majani chai kule anasema mimi hiyo msee wa mitendawili nitahakikisha nimeweka mitego, ako juu ya gari. Leo hii sasa ndiye ameona Ruto peke yake kwa gari, Mheshimiwa Spika. Na mambo ya Atwoli aache vitimbi. Yeye afanyie watu wafanyakazi kazi. Hii mambo ya kuambia oh, hii ni lebo yangu umetumia, hii naye vitimbi ya wafanyakazi wanalia. Wafanyakazi wanafinyiliwa. Sioni ile union ya kitu anasimamia. Yeye pia kama ametaka kuonji chama, alonji hiyo chama yake hiyo ya Leba ailete kwa siasa. Hii yake vitimbi awachane nayo. Mheshimiwa Spika, kwa hivyo ninataka kumalizia kwamba ikiwa Raila Amolo Odinga anayekosoa, mkosoaji wa serikali atakosoa Ruto aingie kwa laini, sisi hatutakuwa kwa hatuchukii Ruto, ni kazi ambayo amefanyia Wakenya mbaya. Ikiwa Raila atamrekebisha kwa sababu ya unajua mtu ni yule anakufanyia hivyo unasuka, na Raila ndiye anaweza kumstua afanye. Ikiwa atafanya, Mheshimiwa Spika, hatuna budi kumuunga Mheshimiwa William Samoei Ruto mkono. Lakini ikiwa hawezi, sisi machinery kama ODM tuko barabarani 2027 ni kukosoa. Asante sana.